Wa karibu sana na rais ni Kalonzo Musyoka. Nimewambia leo kama kuna mtu wa karibu sana na rais na ni mtu ambaye anataka kuwa rafiki wa kila mtu, kwa hivyo ni rafiki wa watu wazuri, ni rafiki wa watu wabaya, kwa sababu yeye anataka kuwa katika, hataki kusemekana yeye ni mbaya. Kwa hivyo anataka kubalance watu wote, anawaweka katikati. Unajua kwanza Kalonzo anaweza kula na mtu yote. Kalonzo anaweza kula na mchawi, anaweza kula na pastor, anaweza kula na mtu yote. So Kalonzo ni mtu anakuanga katikati. Kwa hivyo kumwamini Kalonzo ni ngumu sana. Kalonzo unafikiri hata akiwa rais wa Kenya anaweza amka siku moja usikie sehemu ya Kenya imeuzwa ama imechukuliwa. Na kama itachukuliwa tu kama amenyamaza, kwa sababu hataki vita na mtu yoyote.
Yes.
So Kalonzo kwenda State House, hilo sio jambo ambalo ni la ajabu sana, hapana, kwa sababu tangu zamani Kalonzo ni mtu ambaye hajaikuwa na msimamo, hapana, hajaikuwa na msimamo. Na unajua kuna wakati watu walimuita, sijui ni Raila alimuita tikiti maji. Tikiti maji inasemekana nje ni green, ndani ni nyekundu.
Yeah.
So Kalonzo si mtu ambaye tunaweza tegemea 100%. Atawageuka usiku na wawache kwenye giza, wawache kwenye mataa.
Kwa hivyo sasa hivi unaniambia DCP hawatamchukua Kalonzo?
DCP hawezi mchukua Kalonzo, na tangu kitambo wanajua Kalonzo ni mtu ageuka wakati wowote. Kalonzo anaweza geuka wakati wowote na usikie anasema Ruto tosha, Ruto tosha.
Yeah?
Na mara kwa mara utakuta nani anaongea ubaya wote wa Ruto. Usiku na mchana anaongea ubaya wa Ruto, anaita nini, anaongea ubaya wa Ruto, lakini anasemanga Ruto, unajua ni brother yangu. Sababu mimi na hii ni siasa. Kwa hivyo mimi nikiongea elewa ni siasa, ninafanya nini? Ninaongea. Lakini kama kuna mtu rafiki wa rais wa karibu sana ni Kalonzo Musyoka.
Yeah. Yeah?
Yeah. Kalonzo Musyoka ni rafiki mkubwa sana wa Ruto. Na ni kitu ambacho watu hawaelewi. Kama kuna rafiki mkubwa wa karibu sana na Ruto ni Kalonzo Musyoka. Ndio sababu huwezi sikia kwamba sana nani anataka Kalonzo sana.
Yes.
Wakati mmoja tu tunaweza tupate mistari kidogo na azungumze kwamba labda Kalonzo anatoka kule Jangwani. Jangwani ni mahali ambapo labda hapawezi kuwa na kitu cha maana.
Yes.
Lakini wanajuanga vile wanavyoongea. Huyu anaongea, huyu anaongea hivi. Lakini kama kuna marafiki wa karibu, najua marafiki wa karibu sana siku zote ni Kalonzo na Ruto. Ni watu ambao marafiki wa karibu sana. Kwa hivyo kama utadhania kwamba hawa watu siasa itawatenganisha, ni ngumu. Huwezi kuwatenganisha. Kwa hivyo Kalonzo ataimba, na ndio umekuta kwa muda mrefu Kalonzo hajakuwa active.
Yeah, kweli.
Kwa sababu sasa hataki kuspoil kura za Ruto. Watu wanauliza kwani Kalonzo mbona hayazungumzi? Kalonzo mbona utupatie direction?
Mbona tembei?
Kalonzo mbona uongei? Kalonzo anajua anachofanya. Kalonzo hataki kuspoil kura za nani? Za Ruto. Kama kuna rafiki wa karibu na mkubwa sana wa Rais Ruto ni Kalonzo Musyoka. Hapo weka nini, andika mahali, na mimi ninaona na ninajua. Ninajua ninachosema, sikubahatisha, ninajua. Na labda mtu ambaye anajua kuangalia na macho tu ya karibu, basi take a look, utajua Kalonzo ni rafiki wa Ruto karibu sana. Na ukikuta hata Kalonzo akiongea, hakuna kitu anaongeanga ile ya kabisa ile ya kufanya nini, ya kufanya Ruto aumwe. Hapana. Anaongeanga tu mambo ambayo ni kawaida kawaida. Akikuta kitu kimefanyikana mahali fulani, akimbie kwa media, aende akapige kelele, alaumu kile kitu kimefanyika. Kwa sababu hiyo ni kazi yake kama opposition leader. Kama kuna kitu kufika, kwa sababu asipokimbia pale, rais atamwambia wewe sasa, wewe unajua sasa wewe unajiharibia, jitengeneza jina lako.
Yeah.
Kila mtu atengeneze kwake, tengeneza jina lako.
Yes.
Lakini mimi najua kitu kimoja, kama kuna mtu wa karibu sana na rais ni Kalonzo Musyoka. Of that.
Kwa hivyo hii imepita hivyo.
Hiyo imepita hivyo na watu wajue hivyo. Mimi nawafungua macho. Labda mlikuwa mjui, lakini nimewambia leo kama kuna mtu wa karibu sana na rais ni Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka brother, ama nimuite brother Stephen Kalonzo Musyoka. Yeah.
Wow.
Yeah.
Sifuna juzi ama nasikia ako na plan ya kwenda Ukambani. Sasa na hivi sasa hii kauli imetoka hivi, kutakuwaje sasa?
Elewa kwamba Sifuna kuna watu wanampenda hata kule Ukambani wanampenda. Na kile mimi najua pia Kalonzo ni mtu ambaye hataki kuchafuliwa jina lake. Hakuna vile Kalonzo anazuia nani Sifuna kuingia Ukambani.
Aha.
Sifuna ataingia Ukambani apige kura zake, apige kura zake kule. Lakini Kalonzo anajuaga ni nini anafanya, mchezo anayecheza na jirani. Hautakuta Kalonzo ameamka pale kumkashifu Sifuna. Hapana, kwa sababu Kalonzo anajua tu one word ya kumkashifu Sifuna ya kummaliza. So lazima naye pia apige mahesabu. Hawezi akamkashifu nani? Sifuna. Na unakuta kwa wale youthful leaders kule ni watu ambao ni marafiki wa Sifuna. Pia wanaweza andaa mkutano. Kalonzo tu atajifanya yuko ndani ya hiyo mkutano. Lakini anajua ni nini anafanya.
Jana Gachagua alisema moja ya vitu ambazo waliweza kukashifu sana kuhusu SHA, lakini vivyo akasema katoa siri nyingi kilichomuua. Kuna vitu ambavyo vilifanyika, rais akawa Raila akawa amekufa. Unadhani kwa nini Gachagua kwa hivi? Gachagua amekuwa nabii ama kwa nini anatoa hizi siri na kitambo hakuwa anazizungumza?
Unajua kitu kimoja, wakati mnaiba pamoja na mtu na ufike mahali kwamba huyu mtu urudi mu blackmail ama uonekane ni kama sasa wewe huyu mtu unataka kunasema wanaosemanga kumrusha kwamba kile kiwango mmekubaliana, alafu wewe unataka sasa kuchukua ile sehemu kubwa.
Yes. Yes. Yes.
Na huyu mtu mmetoka naye mbali, mmeibia watu kwa miaka mingi, mko pamoja, lakini ifike mahali sasa wewe unataka kuwa sasa wewe unataka kumblackmail.
Yeah.
Nafikiri huyo mtu kwa sababu anajua siri zako zote, ata make sure amekumaliza kwa kupitia siri anazojua. Gachagua walipokuwa katika serikali na Uhuru na Ruto, si kwamba walikuwa wanaendesha serikali, hapana. Kazi ambao walikuwa pale walikuwa ni ya kuibia Wakenya, na nafikiri ni mtu ambaye alikuwa anasaidia labda rais kueneza nini uongo. Lakini wakati tu alipoondolewa mahali pale, basi ni kama ilikuwa ni kama kumbatiza. Walipomuondoa kwa serikali ilikuwa ni kama kumbatiza, na ni kama sasa walimfanya.